Jesu Kapele Moloko. Kibwana Shomari ameenda mbele, amesukumwa ile. Free kick wanapata Yanga. Alifanya ujanja ule Kibwana akakaa mbele afu unapunguza spidi kidogo.
Hapana shaka,
Unakaa mbele afu ukipunguza lazima tu. Na kweli kasukuma kwa mkono Yusuf.
hapana shaka Yusuf Mursal ambaye mchezo uliopita tulimwona akisimama kama winga kulia.
Faridi je, atapiga moja kwa moja? Faridi anaikunja ndani kule. Goli maridadi kabisa analifunga hapa Faridi Musa. Akizungusha far post. Akiweka kule ambapo anataga mbayuwayu. Mbayuwayu siku zote hatagi chini kama kuku wa mabata, anatagia juu. Ameizungusha vizuri mno. Sio urefu wa golikipa, sio urefu wa mabeki. Ngoma ikaenda juu kule kama anataka kumsalimia mwewe. Ngoma hiyo miu mpaka ndani. Wanatangulia Yanga.
Ilikuwa ni direct free kick, ilikuwa ni direct free kick tamu ya kiufundi hasa.
Captain Zawadi Mauya. Haya, Clement Mzize anaitupa kwenye njia ndani huku kwenye nafasi ile. Jioni. Jioni kabisa hapa wananchi wanaandika goli la pili. Sekunde ni za dakika ya 7 kati ya 7 zilizoongezwa. Ilikuwa ni kama vile tembo juu ya mti, kuanguka lilikuwa ni swala la muda. Pasi maridadi kutoka kwa Clement Francis Mzize. Nickson Kibabage anamwokotesha maembe goalkeeper hapo wa Jamus. Yanga 2-1 kwa Jamus.
Ilikuwa ni nafasi nzuri ya kuandikia ushindi timu ya Yanga baada ya piga ni kupige baada.